Mungu na kutamkiana baraka ni jambo zuri, lakini ikija kwenye swala la baraka yenyewe, ambayo baraka hii inatakiwa kuingizwa katika maisha yako na ili utembee nayo katika siku zote za maisha yako, hii unamhitaji mkubwa. Sasa huyu mkubwa ni nani? Si mkubwa kwa umri, ni mkubwa kwa nafasi. Amen, ambayo Mungu amempa katika kanisa, katika huduma, lakini pia katika maisha yako.
Amina.
Tukiwa nyumbani, baba ndiye anayeweza kubariki. Na ukiangalia katika Biblia, labda imetokea pengine mara moja tu kwamba mwanamke aliwahi kutoa baraka, lakini kwa mara 99 ni mwanaume ndiye aliyetoa nini? Aliyetoa baraka. Wanaume oye! Haleluya! Mara chache unaweza ukaona mama, kwa mfano mke wa Musa. Mke wa Musa, kuna kitu fulani pale, kuna kitu fulani kilikuwa hakiko sawa sawa, hakikuwa sawa sawa kabisa, na ni kama Bwana alitaka kuwaua watoto wawili wa Musa. Alafu inasema yule mama akafanya haraka akawatahiri watoto na hivi na hivi na hivi, alafu inaonekana vile aliwabariki ili kuondoa nini hiyo mauti. Lakini mara zote tunapokuja katika swala la familia, tukiwa nyumbani, baba unapaswa kutoa baraka kwa watoto wako na sio kutoa laana. Maanake kuna wengine wenyewe wanataka kutoa laana. Sasa kuna mzee mmoja pale Arusha, kuna mahali fulani wanaita kibanda maziwa. Sasa yule, yani tuseme alikuwa ni baba wa ndugu ambaye alikuwa anamfahamu. Akawa na shida, akawa na shida, akaanza kuumwa, na alikuwa na vitu vingi vingi sana, yani alikuwa na mali na hivi na hivi. Wakati alipokuwa anaumwa alikuwa anauza. Akaanza kuuza nyumba, akauza nyumba, akauza magari, akauza hivi, akauza viwanja na hivi na hivi, vikaisha na vyote vile. Alafu ni kama zile fedha zote zikawa zimeisha kwa sababu aliziingiza kwenye matumizi na zingine. Alafu aliumwa kwa muda mrefu, kwa miaka. Wakati alipokuwa anakaribia kufa, akamwambia kijana wake hivi, siku nitakapokufa masharti ni haya. Yeye alikuwa ni mtu wa Bukoba. Masharti ni haya, mimi sitazikwa Arusha, utahakikisha unanisafirisha kwenda Bukoba, na tena hautanisafirisha kwa gari, utanisafirisha kwa ndege. Unaona, na usipofanya hivyo ninakulaani kabla sijafa. Ile kitu ilimsumbua sana yule rafiki yangu. Anasema mzee bado hajafa, ameuza kila kitu, fedha zile hatujui amefanyaje, alafu sasa amesema akifa masharti ndo haya. Sasa akaniuliza nifanyeje? Nikamwambia hivi, kwa sababu amesema hivyo na bado yuko hai, mwambie akupe hiyo budget. Akasema hapana, ameniambia atanilaani. Nikasema hamna. Yeye kama baba alipaswa kuachilia baraka na sio laana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa hebu urudi hapa, baraka huwa inatolewa mara moja. Angalia katika Mwanzo 9:1 inasema Mungu akambariki Nuhu, na hauwezi kuona tena hilo neno likirudiwa kwa mara ya pili. Maana yake yale ambayo Mungu aliyasema kwa Nuhu yalikuwa ni maneno ya mara moja tu, na hayo maneno yalishika maisha ya Nuhu maisha yake yote. Mwanzo 9:1, Mungu akambariki Nuhu na ilikuwa ni mara moja tu. Ukienda katika Mwanzo 14:19, Mungu akambariki Ibrahimu. Mwanzo 14:19, Mungu akambariki Ibrahimu na hiyo ilikuwa ni mara moja tu. Ukienda katika Mwanzo 24 mstari wa 60 inasema wakambariki Rebeka na hiyo ilikuwa ni mara moja tu. Rebeka akaenda akawa mama wa taifa. Ukisoma Mwanzo 25:11, Mungu akambariki Isaka na hiyo ilikuwa ni mara moja tu. Ukienda katika Mwanzo 48:15, Mungu akambariki Yusufu na hiyo ilikuwa ni mara moja tu. Na ukisoma kitabu cha Waefeso 1:3, Biblia inasema Mungu ametubariki sisi kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo, na hiyo baraka imetolewa mara moja tu.
Bwana asifiwe sana. Maana yake Mungu hazungumzi maneno hayo hayo kwa kujirudia. Akikubariki leo, amekubariki. Haleluya. Yaani leo akiachilia kitu ndani yako, akiachilia baraka ndani yako, hiyo mara moja, basi Mungu anakuwa ameshamaliza. Maana yake hiyo inatosha kabisa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa hebu sikiliza neno hili, kitabu cha Warumi 15 ule mstari wa 26. Andiko hili nikalisoma, Paulo anawaambia au Paulo anasema pale kitabu cha Warumi 15:29, anasema nitakapokuja kwenu nitakuja na utimilifu wa baraka ya Kristo. Sasa kile ninacholenga asubuhi ya leo, mambo mengi yasikuchanganye, lakini ni mambo mawili tu ambayo haya nataka uyashike vizuri. Cha kwanza ni kanisa kutembea katika utimilifu wa baraka ya Kristo. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili ni kuhuishwa au ni kufanywa hai kwa agano la baraka. Vitu viwili tu. Bwana asifiwe sana. Katika Warumi 15:29 Paulo anasema nitakapokuja kwenu nitakuja kwa utimilifu au na utimilifu wa baraka ya Kristo. Sasa hili neno utimilifu wa baraka ya Kristo ukiliangalia pale linamaanisha nini? Anamaanisha ni kujaa au kujazwa. Paulo anasema nitakapokuja na utimilifu wa baraka ya Kristo, maana yake ni kujaa ama kujazwa, kujaa mpaka juu, kujazwa mpaka inamalizika, kujazwa mpaka hakuna nafasi tena. Sasa yeye Bwana ninaamini ni mapenzi yake 100%. Mapenzi yake kwa kanisa ni kutujaza na baraka za rohoni, tunajaa mpaka juu, tunajaa mpaka tunamalizika, alafu mpaka hakuna nafasi tena. Tulisoma jana andiko moja kwenye kitabu cha Wafalme ile wa pili 4:1 pale. Yule mama nabii alimwambia hivi, yale mafuta nenda ukamimine, jaza kwenye vyombo, endelea kumimina mpaka vyombo vyote vikisha jaa na vikimalizika, ndio hiyo baraka ama yale mafuta yatakoma. Na baraka ya Kristo iko namna hiyo, kwamba anapoanza kukujaza ataendelea kukujaza tena, na atakujaza mpaka juu, alafu atakujaza mpaka utamalizika, mpaka hakuna nafasi nyingine tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo Warumi 15:29 inazungumzia ama inasema hivi, Paulo anawaambia nitakapokuja kwenu nitakuja na utimilifu wa baraka. Maana yake Paulo anasema nikija, Mungu atawajaza na atawajaza mpaka mtamalizika, mpaka hakutakuwa na nafasi tena, kwa sababu Mungu atakuwa ameyajaza maisha yako. Haleluya. Sasa kuna vitu vya kiroho ambavyo tunasema hizi ni baraka za kiroho, na sisi kama kanisa kwanza tunahitaji baraka za rohoni, alafu pili baraka za mwilini. Sasa tulio wengi sana tuko rohoni, hatuko mwilini. Haleluya.
Amen.
Yaani sisi wa Pentekoste bwana, rohoni tuko nini? Tuko vizuri, si ndio eh? Lakini mwilini ni kama vile tunashindwa. Ila baraka ya Mungu yenyewe haibaki tu rohoni, inagusa pia na maisha ya kawaida. Kwa sababu ukiwa na Kristo, watu wanayaona maisha yako kwanza, watu wanaona mabadiliko yako kwanza, watu wanatazama muonekano wako wa nje kwanza, alafu baadaye ndio wanatafsiri vitu vya rohoni. Yaani vile unavyoonekana, watu watamuelewa Kristo kwanza kwa namna jinsi unavyoonekana, baadaye wataelewa kuna kitu ambacho sio cha kawaida amekutana nacho, kimebadilisha maisha yake. Je, unaonekanaje wewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikiliza ninapomalizia hii. Biblia pia inataja aina nyingi za baraka, lakini sikiliza kwa uchache.
Ambazo haya ni maombi yangu leo, haya ni maombi yangu leo. Tunasema katika Mithali 10:22, baraka inayotajirisha. Sasa utajiri maana yake ni utele, kuwa na vingi vya rohoni, kuwa na vingi, kuwa na hali ya kutoshelezwa. Sasa hii ni aina ya kwanza ambayo Bwana anaachilia ile baraka inayoruhusu maongezeko, kuanza kuona mambo yanaongezeka, kuanza kuona kanisa linaongezeka, kuanza kuona biashara inakuwa, kuanza kuona kila tulicho nacho kinaongezeka. Kwenye Kumbukumbu la Torati Mungu alimwambia Musa, utakapoingia katika ile nchi, bila shaka unafahamu ile andiko, utakapoingia kwenye ile nchi, anasema ng'ombe wako wataongezeka. Unaona hiyo? Anamwambia fedha yako itaongezeka na kila ulichonacho kitaongezeka. Sasa hiyo nchi ni ipi? Kwa wana wa Israeli ilikuwa ni nchi kama nchi, lakini sisi hatuingii katika nchi kama nchi, tumeingia kwa Yesu, tumeingia kwenye ufalme wa Yesu. Na ukiingia kwenye ufalme wa Yesu unakutana na nguvu ya maongezeko. Kwa maana hiyo, kwa Yesu mambo hayabaki vile vile, mambo huwa yanabadilika, kwa sababu kuna nguvu inayobadilisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mama moja ye ile wakati tumeanza kanisa ile mwaka 2008 alikuja kanisani. Na alikuja, wao hasa walikuwa katika dini ya Kiislamu, na alikuja hasa kwa lengo la maombi. Akasema, nimekuja mimi nahitaji maombi na nahitaji maombezi. Na shida ilikuwa ni hii, anasema yeye na mume wake wamefunga ndoa, wameishi kwa miaka 15, walikuwa hawajabarikiwa kupata mtoto. Wameenda kwa waganga, lakini kilichomfanya aje, walikwenda kwa mganga wa mwisho Bagamoyo. Kufika Bagamoyo, wanasema yule mganga anaagua akiwa uchi, yaani amevaa suti yake ya kuzaliwa. Mwanaume suti nyeusi ya kuzaliwa anaagua, na anasema alikuta wagonjwa karibu 30 wamelazwa, yani kwa mganga. Waganga wengine waga wanalaza, yani kama vile ukienda kwenye hospitali kubwa, waganga ile pia huwa wanalaza, sijui huku wanalazwa. Huyu anaambiwa wewe umelazwa, utaendelea kuchimbiwa dawa na kupewa dawa usiku, pelekwa makaburini, mambo kama hayo. Anasema alipofika pale, kwanza alistuka, yule mganga anaendesha huduma hivyo. Akaeleza shida yake, mganga akamwambia tatizo lako ni dogo sana, tatizo lako ni dogo sana. Sasa wewe, akamwambia wewe nakupa siku sijui 60, kwanza hakikisha unaleta mayai 60 ya kuku, mayai 60 ya kuku wa kienyeji. Kweli wakaenda wakatafuta wakanunua wakamletea, lakini kumbe mganga alikuwa na hamu ya kula chapati za mayai. Kila siku asubuhi mganga anakaanga mayai. Mganga alikuwa anataka mayai, akamwambia sasa umeleta mayai 60, ninakupa siku 60. Baada ya siku 60 tumbo lako hili utaanza kupata watoto kwa idadi yoyote unayotaka. Wapi? Siku 60 zimepita, hakuna kitu kimetokea. Sasa mwisho akasikia sisi tunaomba pale, akaja kama lengo la kujaribisha, akaeleza akamwambia, lakini kama wewe utamwamini Yesu, huku kwa Yesu kuna nguvu ya kuongezeka. Ilishindikana kule katika ufalme wa wachawi na waganga, lakini katika ufalme wa Mungu mbona inawezekana? Sasa wakati tunamwombea, kumbe ilikuwa tu ni mapepo, yaani ni mapepo tu. Mapepo yakaanza kupiga kelele, tukayafukuza na hivi na hivi na hivi. Hatimaye Mungu akamfungua. Bwana tusaidie sana. Sasa akasema, mbona imenigharimu sana, mbona nikakwambia, lakini kuna nguvu ya kuongezeka ambayo ipo katika ufalme huu. Kwa hiyo unapoingia katika ufalme wa Mungu, chochote kilichokuwa kimekwama, yeye anaweza kwa neema yake na kwa uweza wake kuruhusu nguvu ya maongezeko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mithali 10:22 inasema baraka ya Bwana hutajirisha, Baraka ya Bwana itaruhusu maongezeko. Lakini aina ya pili ya baraka tunasema ni baraka zilizoamuriwa. Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 8. Baraka zilizoamuriwa. Kuna vitu ambavyo Mungu anaamuru vije ndani yako, vije maishani mwako. Baraka zilizoamuriwa. Sasa neno amuru maana yake ni amrisha, maana yake ni lazimisha. Sio kama unafahamu, kuna vitu ambavyo labda kwa namna fulani havipaswi kutokea kwako, au hivyo vitu havitaki kuja kwako. Unaomba, naomba, unaamini, na hata siku hizi tunaomba maombi ya kuita. Unaanza kutamka hii ije, hii itokee, hakuna kitu kinatokea, kwa sababu kuna aina fulani ya baraka ambazo zenyewe hizi lazima zilazimishwe kuja kwenye maisha yako. Sasa Torati anasema Bwana ataiamuru, Bwana atailazimisha baraka, hata kama hiyo baraka ilikukatayo kwa miaka na miaka, lakini yeye Mungu anayo mamlaka ya kusema baraka nenda kwa huyu. Haleluya! Tena anasema nayo itakuja, nayo itakupata. Baraka itakupata. Sasa sisi tunatafuta baraka, lakini baraka zinatutafuta sisi pia. Bwana asifiwe sana. Baraka za kuamuriwa zilizoamrishwa, lakini kuna baraka zingine zinazoendelea. Ukisoma katika Mwanzo 26 mstari wa 3 mpaka ule wa 13, unaona baraka zinazoenda kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Maana yake wewe ukiwa na Yesu, wewe ukimtumikia Yesu, hiyo ni baraka ambayo haitaishia kwako, inaenda mpaka kizazi kingine, inakwenda. Kuna wajukuu, alafu kuna vitukuu, alafu kuna nani wale? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kizazi kimoja hadi kizazi kingine, kwa maana kwamba kama wewe ukipokea baraka ya Bwana leo, hizo baraka za Mungu huwaga haziishii kwako. Baraka ya Mungu ni tofauti na mafanikio ya waganga na wachawi. Sijui kama unanielewa. Wanaofanikiwa kiuchawi wengi wao wakiondoka, kila kitu kinaishia pale. Mwaka mmoja tulikwenda kwenye kijiji kimoja kule, tulikwenda kufanya semina. Tukakaribishwa pale asubuhi, tukaanza semina, tukahubiri, tukahubiri. Yule mchungaji akasema, watumishi wa Mungu, nimewaombea, kuna nyumba ya jirani hapa, kwa sababu hii nyumba iko karibu na kanisani na ni nyumba kubwa sana, nyumba ya ghorofa moja. Kwa hiyo wamekubali pale kuna chumba mtakitumia kwa hizi siku za semina. Tukasema sawa. Tukamaliza semina jioni kama saa moja moja hivi, wakati tunapelekwa pale, kufika pale tukashangaa nyumba kubwa nzuri ya kisasa, huko nje kuna vitu yani vizuri, lakini ilikuwa giza. Tukafikiri kwamba shida ni umeme umekatika. Tukaingia ndani, akaja mama ya nyumba akamshukuru yule mchungaji, asante kuletea wageni, lakini akatoa tangazo akasema, wageni karibuni sana kwenye hii nyumba. Kwenye hii nyumba hapa tuna changamoto kubwa. Kwanza tumetoka katika msiba si muda mrefu, msiba wa baba wa nyumba hii. Lakini alitupatia masharti, akasema hii nyumba hata ingawa ni nyumba nzuri ya kisasa na ina vitu vizuri, vitanda vizuri, viti, kila kitu kizuri, lakini nyumba hii hairuhusiwi kuwasha taa usiku. Unaona wewe? Akasema kwa sababu tumemaliza msiba ni kama wiki mbili tatu zimepita. Akasema jambo la ajabu ni hili, yule baba alikuwa ni baba mkorofi sana. Yaani alikuwa ni baba mkorofi sana. Yaani anagombana. Akasema hiyo siku alikufa, alitoka mashambani. Alipofika pale getini, mlinzi akachelewa kufungua mlango. Akashuka kwenye gari akampiga mlinzi. Wakati anaingia mbwa wake alikuwa anakuja, akamuua mbwa. Akaenda ndani, mke wake sijui anamsalimia, mke akapigwa vibao. Akamwambia mtu asinisemeshe na kwenda kulala.
Alivyoenda kulala hakuamka, yaani akafa. Sasa wanashangaa asubuhi haamki, saa 3 saa 4, wanaogopa kugonga mlango, manake jana alivyoingia aliingia vibaya. Sasa aliweka masharti kwamba katika nyumba hii isiwashwe taa. Sasa kitu cha ajabu ni hiki kwamba yani imechukua wiki 2 tu, lakini unaanza kuona uharibifu na mambo ya ajabu, kwa sababu mafanikio ya kishirikina mara zote huwa yanaondoka na mwenyewe, kwa sababu kuna vitu amefanya, kuna maagano amefanya, kuna mapatano amefanya ambayo mwingine hawezi kuendeleza, kila kitu kinaishia pale. Lakini baraka za Mungu ni tofauti. Bwana akikubariki wewe, atabariki watoto wako, atabariki wajukuu zako, atabariki vitukuu, atabariki vilembwe, atabariki mpaka vining'ina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baraka ya Bwana huwa inaendelea. Haleluya. Kwa hiyo haitaishia kwako, itaendelea tena na tena na tena. Lakini kuna aina nyingine ya baraka, tunasema hizi ni baraka zisizozuilika au ambazo haziwezi kupingwa. Kama kanisa la Bwana, ikiwa Mungu anatubariki leo, hakuna anayeweza kuzuia Mungu asikubariki. Yaani hakuna. Kunaweza kuwa na wachawi, kunaweza kuwa na waganga kienyeji, kunaweza kuwa na watu wabaya, lakini Mungu anapokubariki wewe, kuna baraka zisizozuilika ambazo zenyewe yoyote hawezi kuzuia. Mwisho tunasema hizi ni baraka za kufurika. Mwisho kabisa hizi ni baraka za kiagano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa naomba nisikilize kwa muda huu mchache, nizungumzie kuhusu hii ya mwisho, baraka za kiagano. Mungu ni Mungu anayetenda kazi au anayefanya kazi kwa njia mbalimbali. Lakini niseme hivi, neno agano au baraka za kiagano, tunasema agano, tunaelewa hilo neno, lakini kuna aina ya baraka ambazo tunasema hizi ni baraka zinazotokana na agano. Sasa maagano yoyote yanayofanywa katika ulimwengu huu, yawe ya kimungu ama yawe ya sio ya kimungu, maagano yako ya namna mbili tu. Kuna agano ambalo lina masharti, yaani lina masharti kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi itatokea. Alafu kuna agano ambalo sio la masharti. Sasa leo tunapoomba ama tunapotafuta ule mwachilio wa baraka za kimungu, tunaweza kuona kwamba kuna baraka zinazokuja kwa sababu ya agano. Sasa kwa nini watu walifanya maagano? Kulikuwa kuna sababu nyingi, lakini kuna hizi mbili ambazo ni kubwa sana. Sababu ya kwanza ilikuwa ni sababu ya usalama, kwamba wanaingia kwenye agano au kwenye patano kwa sababu za kiusalama, kwa maana kwamba kama taifa lina nguvu na hawa ni wadhaifu, wakiingia kwenye agano, hawa wawili sio wawili tena, wanakuwa mmoja. Maana yake hauwezi ukampinga ama ukampiga mtu ambaye umeingia kwenye agano na yeye. Na ukiingia kwenye agano la baraka, maana yake ni kwamba hauwezi kumlaani mtu ambaye umembariki tayari. Hivi kama unanielewa ndugu zangu wapendwa. Sasa kanisa tunalo agano jipya, na hili ni agano la baraka ambalo limeletwa na Yesu Kristo. Na wanasema katika zile njia za kufanya agano, agano imara sana ni agano linalohusisha damu. Yaani watu wakitoa ng'ombe, watu wakitoa mbuzi, wenyewe wanasema kafara. Wakitoa ng'ombe, wakitoa mbuzi, wanasema hilo agano linakuwa na nguvu sana. Sasa Mungu wetu yeye alitupatia agano la baraka kwa njia ya Yesu. Tunaweza kusema kwamba Mungu alitoa kafara kubwa sana kwa kumtoa mwana wake wa pekee aliyempenda sana kuliko malaika, kuliko viumbe wote, akamtoa damu yake ikamwagwa. Na ndio maana agano letu na Yesu Kristo ni agano lenye nguvu kuliko maagano mengine yoyote. Sasa kwa njia ya agano hilo unaweza kubarikiwa.
Kama washirikina wanatoa ng'ombe ili biashara zikue, Mungu alishamtoa Yesu na amemtoa mara moja tu, na hata kufa tena Yesu msalabani. Tunaweza kubarikiwa kwa sababu ya agano la baraka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hebu kubali kupokea baraka za Bwana mchana wa leo katika jina la Yesu. Pokea baraka za Bwana mchana wa leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sasa sikiliza haya yafuatayo, nihitimishe na haya. Hilo agano la baraka linafanya nini kwenye maisha yako? Sasa wewe usichanganyikiwe. Agano maana yake ni mapatano. Sawa sawa, eh? Yaani usichanganyikiwe hilo neno agano, agano kwa hii agano. Agano maana yake ni kuna kitu fulani ambacho watu wanapatana na Mungu. Watu wanakubaliana na Mungu. Na maandiko yanasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja kama hawajapatana. Maana yake ikiwa tunapatana na Mungu leo, maisha yetu, huduma yetu, makanisa yetu, familia zetu, tukipatana yeye katika patano la baraka, tutaziona baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Sasa nisikilize vizuri hapa. Agano la baraka linafanya nini? Moja, linafanya yasiyowezekana kuwezekana. Kwa hiyo yale yote ambayo ulikuwa unafikiria kwamba hayawezekani, lakini hayo unayosema hayawezekani huwa yanawezekana. Kwa hiyo yote ambayo umesema haya hayawezekani, leo inataka nikwambie hayo yanawezekana. Kwa sababu kuna kitu ndani yako kinachofanya yasiyowezekana sasa yanawezekana kwako. Yale uliyoshindwa hautashindwa tena. Yale yaliyokupatia hofu na mashaka hayatakuwa hofu yako tena. Sasa agano la baraka linafanya nini? Linafanya mambo yasiyowezekana kuanzia sasa yanawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili nasema agano la baraka lenyewe litakupatia upendeleo ama litakupatia kibali. Kuna watu ambao wamepoteza kibali. Wewe ni mtu ambaye haukubaliki, si kwa sababu ya makosa, lakini kuna hali inayotembea na wewe, kuna hali ambayo iko na wewe. Sasa tukiingia katika hilo agano la baraka, maana yake Bwana anakupatia kibali. Na alama ya kwanza kabisa ya mtu kuinuliwa na Mungu, Mungu anakupatia kibali. Haleluya. Lakini ya pili inasema agano litasababisha wewe ukumbukwe. Kuna haya maandiko yako kwenye kitabu kile cha Samuel wa pili, ile sura ya 9 na ule mstari wa 2. Unaweza kuona kulikuwa na mtu mmoja pale ambaye huyo alikuwa ni mjukuu wa Sauli. Samuel wa pili 9 ule mstari wa 2. Hili agano la baraka linaweza kusababisha ukumbukwe, lakini pia litakuhamisha. Haya mawili yanafuatana pamoja. Samuel wa pili 9 ule mstari wa 2. Unaona kulikuwa na agano la baraka kati ya Yonathani na Daudi. Sasa Yonathani alikufa, tunafahamu hiyo. Lakini miaka mingine baadaye tunamuona huyu Daudi anakumbuka, anasema niliwahi kufanya agano la baraka na Yonathani. Sasa hakuna mtu mwingine yeyote anayeweza kumtendea mema ya Mungu. Watumishi wakamwambia, unajua Yonathani alikuwa na mwana. Unaona hiyo? Wakakumbushana hapa, lakini baadaye mmoja akasema, kuna kijana wake ambaye yuko lakini yuko kijijini sana. Na akaanza kueleza akasema yule kijana ni mlemavu na yuko kijijini. Lakini kwa sababu ya agano, unaona alikumbukwa na yule kijana alihamishwa. Kwa maana hiyo leo tunapoingia kwenye agano la baraka, maisha yetu yanahamishwa toka kwenye hali ambazo tumekuwa nazo na kwenda kwenye hali zingine njema zaidi. Ndio maana Wakolosai 1:13 anasema naye alituokoa kutoka nguvu za giza. Sasa nguvu za giza ni nini? Ni jumla ya mabaya yote, ni jumla ya mateso yote. Naye alituokoa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo agano la baraka litakuhamisha leo. Ile hali ambayo umekuwa nayo Yale maisha ambayo umekuwa nayo, ile hofu ambayo umekuwa nayo, Bwana anakuhamisha na unaanza kuona maisha mapya yanatokea kwako. Kwa nini? Kuna kitu Bwana amekiweka kwenye maisha yako. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Jambo la mwisho ni hili, tunasema hili agano la baraka lenyewe litarejesha. Kuna vitu ambavyo umepoteza, kuna vitu ambavyo vimeibiwa, kuna vitu ambavyo vimeondolewa kwako, lakini katika hilo agano la baraka lenyewe litakurejeshea. Amani yako itarejea, afya yako itarejea, nguvu zako zitarejea, vipawa vitarejea, na hata familia zilizosambaratika Bwana atarejesha tena, kwa sababu kuna kitu kinakwenda kurejesha mchana huu wa leo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia hivi kwamba baraka ya Bwana inatolewa mara moja. Kwa hivyo uwe makini leo tutakapokwenda kukuombea baadaye. Kama ni baraka za rohoni, upokee baraka za rohoni, na kuanzia sasa maisha yako yabadilike, yasiwe kama yalivyokuwa tena. Maana yake unapokea mara moja na unaendelea katika jina la Yesu. Mahali ulishindwa hautaweza kushindwa tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Je, uko tayari mchana wa leo? Piga kelele, sema amina. Sema, ee Mungu Baba, mchana wa leo niko hapa, ninahitaji, ninaomba nguvu ya maongezeko, ninaomba baraka ya Bwana iwe ndani yangu, na hiyo baraka ya Bwana ikafanye mimi niwe wa tofauti. Niko tayari kupokea, nitakapoombewa nitapokea katika jina la Yesu. Anza kutamka, mimi nimebarikiwa. Haleluya. Naomba umshukuru Mungu kwa sauti ya chini chini pale ulipo, alafu tutapumzika.